Bwana ndugu yangu, tayari Terminal 3 kuja kuipokea timu yako. Pengine kipi hasa tukitarajia kutoka kwako? Nadhani sasa hivi timu iko kwenye anga ya Mwenyezi Mungu. Ikishafika hapa, wewe umeandaa kitu gani kikubwa hasa? Nadhani toka muda mrefu uko hapa.
Kwanza kabisa nianze kujitambulisha majina. Kwa majina naitwa Haruna Jeala. Umeona? Mimi hapa nimekuja kuanzia saa 9 niko hapa.
Saa 9 mchana.
Saa 9 mchana niko hapa, nimekuja kuipokea timu yangu. Wananchi, umeona? Wananchi wameenda kule nje kule. Unajua kwamba Yanga hawa jamaa wa nani Simba walikuwa wanasema bana Yanga wanaenda kule enda kupigwa 4-5. Wamepigiwa hapa hapa nyumbani kule itakuwaje? Yanga kwa sasa hivi Yanga inashinda popote. Yaani hata ukichezea baharini.
Hata waseme nini? Yaani ni kama jeshi la China.
Jeshi la China babu, hata ukichezea mpira baharini na kupiga popote pale umeona. Wenyewe wamekuja kushinda hapa, sisi tumeshinda kule, ila wamechukua ubingwa. Yaani wamemwona jasho jana limepigwa kivumbi na jasho, unajua kivumbi na jasho ndio kuonyeshwa jana. Babu, jana mpira uliopigwa mpira mkubwa. Nabi anajua, Nabi kocha. Unaelewa? Sisi wale hatuna cha kuwadai. Walipofikia pale kwanza sisi tumeridhika, roho zetu ziko safi. Umeona? Hadi kuanzia hadi sasa hivi roho zetu ziko safi. Hata sasa hivi tunawasubiria waje. Hata akija saa 6 usiku, sisi bado tuko hapa tunakesha. Yaani tunakesha kwa ajili yao.
Lakini bado na fainali. Azam vipi kipigo chake?
Fainali bado tunayo. Kule Azam tunaenda tarehe 12 Tanga kule. Kule Azam tunaenda kumpiga tu goli 2 tu.
Mbili tu.
2 tu tunachukua ubingwa.
Kwa muda wote yeye amepoteza, lakini anaenda kupigwa goli mbili. Muda wote ambao anawasubiria.
2. 2 tu. Yaani hata akae asicheze hata ligi atusubiri sisi. Ila sisi ushindi wetu wa goli 2 tu. Tuna mambo mengi kule, tumetoka na hasira. Tumetolewa kule. Yaani tumetoka kwa sababu kwa kanuni. Unajua kanuni? Kwanza hawa kafu wangeweka fainali moja tu. Hii fainali mbili hatuumiza. Wewe angalia jana kwanza Waarabu kitu kimoja si wakoje au rais wa kafu. Jana watu wamepiga mafataki sana. Lakini sisi huku wamepigwa mafataki tumetoa nini? Faini. Alikataza rais wa kafu kwamba jamani makafu na nani mafataki asitumike. Lakini nashangaa jana amepigwa, umeona? Na yeye yupo, rais wa kafu yupo pale anashuhudia fainali. Jana ilikuwa fainali ya dunia. Yaani dunia inaangalia Yanga Afrika ya wananchi, umeona?
Bwana, jana unaambiwa ilikuwa fainali ya dunia. Huyu ni shabiki ambaye
Alafu nikwambie kitu. Alafu jamaa wetu jamaa zetu tena sio hapo wameleta mvua na kule tena wameleta mvua, umeona? Tumewapiga kule kule. Sasa jamaa wanataka nini? Huku wametuletea, wametufuata kule kule. Tuletea mvua, umeona?
Bwana, ni hatari bwana.
Hiyo hatari babu. Alafu jamaa sasa hivi cha kwao sasa hivi hawana. Yaani sasa hivi wamekusanya maneno tu ndo makombe yao ya sasa hivi. Hawana cha kujivunia. Hawajachukua chochote ngao wamekosa. Mapinduzi kule wamekosa, ligi wamekosa, FA wamekosa, wamefika mashindano ya kafu mara 4 mfululizo. Robo robo robo, wakikusanya hapo na nini? Wana kilo moja.
Bwana.
Wao ndo wanajivunia wenyewe, ndo kombe lao hilo.
Kaka katubakizi akiba ya maneno, tutakutana Tanga.
Tanga tuna ushindi tu. Unajua tunasemaje? Leo leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Hey, leo leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Tanga tarehe 12, tawi la watu 6 tu.
Haya bwana. Hilo ni tawi la watu 6 watakutana nao Tanga. Supa TV tumekusogezea anga yako.